E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Wakati ambao ndoa ya Dogo Zuu na Nyago ilikuwa inaandaliwa, kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea chini kwa chini, huku ikisadikika kuwa IZZA Shine, okay, amenyang'anywa mke na bosi wake wa mziki, namaanisha CEO wa kazi yake, namaanisha Nyago alimchukua Dogo Zuu. Leo napiga mastori na IZZA Shine mwenyewe atuambie haya mambo yakoje, lakini pia ya jambo la ajabu, mshikaji tumemuona hapa sehemu ya tukio ya ndoa nini, lakini ukiachilia mbali hayo, kuna goma lake ambalo aliperform hapa. Okay, tunashindwa kuelewa mshikaji ndo anaendeleza kilio au mambo vipi? Inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kaa Mishes naye na kama kawaida.
Unyama. Baridi baridi kaka.
Okay, kwanza nikupe hongera kwa hatua ambayo mmeifikia kama Kirui Family kwa kuandaa EP. Na by the way, muda umeenda sana. Okay, yamekuwa ni majogoo, Mwenyezi Mungu amejalia pale imeenda vizuri sana. Nikupe hongera kwanza kwa hilo.
Thank you bro.
Okay, poa. Imekuwaje Kirui kwenye Kirui sawa? Ngoma ambayo umeperform hapa ni ngoma ambayo inapatikana kwenye EP au ni ngoma yako binafsi? Kwa kuwa Kirui naijua kama record label. Imekuwaje nani record label kama record label imeruhusu ufanye kazi yako binafsi?
Ya kutokana na vitu vilivyopita hapo nyuma ndo vilisababisha mimi niruhusiwe kufanya kazi yangu peke yangu. Ya kwa sababu kuna mtafaruko kidogo ulikuwa mimi na CEO wangu. Kwa uongozi ukaomba kila mtu afanye kitu anavyotaka kwa sababu walishindwa kuwa na uamuzi wataegemea upande gani. Maana mimi ni bora kwao na Beberu ni bora kwao. Kwa hawezi wakamshusha mtu mmoja. Kwa hiyo inatakiwa balance, ndo akabalance. Kwa hiyo katakiwa mimi nifanye kazi zangu na yeye na nili Beberu aendelee kufanya na mambo yake. Yeah.
Poa. Na tuongelee goma. Goma linaenda kwa jina gani?
Inaitwa Sina.
Sina. Kwenye Sina sijaisikiliza zaidi ya mara tatu au naweza nikasema sijaisikiliza kwa kutulia. Lakini ngoma ni kama limebezi kwa kutendwa kimapenzi, kuachika, ipo sahihi?
Ya ndo hivyo, yani nafikiri nanili interview zangu zilionekana sana nikimlilia ya Dogo Zuu. Ya Dogo Zuu alikuwa na mpenzi wangu na alinigusa sana nilivyosikia anatoka na nanili na Nyago. Ya lakini nilienda na zoea zoea kidogo ya. Ndo hivyo, ndo kitu nilichokiimba. Kwa yale pale nimeimba ni maisha yangu halisia. Ya kwa sababu siku hizi hata simu sina. Ya hata simu sina. Kwa vipengele vimekuwa vigumu sana. Maisha yangu ni magumu sana. So na mwanamke naye ambaye nilikuwa nampenda naye kanisaliti. So ndo vitu ambavyo vimenifanya mimi nikaimba hiyo nyimbo.
Right.
Ya.
Kwa hiyo unataka kumaanisha sasa hivi IZZA Shine ameamua kutoka moyoni, yani kiroho safi tu ameamua kumwachia Nyago mzigo.
Ya nimeamua kwa sababu amefanya mambo makubwa, nafikiri mmeona. Ya maana mimi nilikuwa nahisi labda sio usiriasi huu ambao nimeuona leo. Mimi nilikuwa nachukulia labda yani kama jokes jokes fulani, kumbe wako serious zaidi ya nilivyokuwa nafikiria mimi.
Right? Okay.
Ya kwa sababu mimi namjua CEO ana mambo mengi. Nikajua labda atafanya mambo yake yale, si unajua.
Okay.
Lakini amefanya kitu cha serious na nimejikuta tu nimeona tu yani nifungue moyo wangu, nifungue moyo wangu.
Right. Okay.
Ya japo sasa hivi niko single, ya na sijui kama nitapata mpenzi lini au yani ndo hivyo.
Right.
Ya, ila nimeumizwa na vipengele hamna.
Okay. Okay.
Ya huwezi ukaamini bro, hata simu sina, na kisimu kidogo tu, kisimu kitochi.
Right. Okay.
Ya so ndo maisha yangu jinsi yalivyo sasa hivi.
Unaamini baada ya kuachana na Dogo Zuu imekuwa ni sababu ya wewe kupoteza vitu vingi?
Baada ya kuachana na Dogo Zuu.
Yeah. Unaamini Dogo Zuu yani kuachana naye imekuwa ni sababu kubwa ya IZZA Shine kupoteza vitu vingi kwenye maisha yako?
No, unajua japo tunapambana sana na kuforce sehemu ambazo huwezi ukaforce, lakini kila kitu Mungu ndo anapanga bro. Yeah, so Mungu ndo alipanga iwe hivi na moyo wangu mimi ni mweupe sasa hivi. Yeah, sina baya na blaza na ikibidi tutafanya kazi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Wakati ambao Nyago na Dogo Zuu walianza kutangaza habari za ndoa, sawa? Kuna day uliwahi kumcheki ukampigia simu, bwana, Zumi, natamani tuonane, tuongelee mapenzi yetu, tujaribu kuyarudisha.
Yaani nilikuwa nampigia mara kibao, lakini simu zangu alikuwa anaiangalia tu, alikuwa na kuna siku zingine alikuwa anapokea, yani unakuta nampigia simu za kawaida na nikiwa na Bobo.
Alikuwa hapo simu.
Bobo anajifanya anaongea nao video call, kumbe walikuwa zao makere wanakula bata. Kwa hiyo ndo hivyo, yani nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Ikabidi mpaka nikawa namuepuka Bobo. Ya, kwa sababu nilikuwa namuona Bobo ni mnafiki. Ya.
Poa. Na kwa kumalizia, sawa, what is Dogo Zuu kwa Nyago amefuata nini ambacho alikuwa hakipati kwako?
Kitu ambacho alikuwa akipate. Kitu kikubwa sana ni hela.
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 Huna imani kama Dogo Zuu anampenda Nyago kwenye yani ile true love?
Siamini brother. Siamini. Mimi nahisi alikimbia kwangu vipengele.
Right. Lakini naamini mtu akiachika anakuwa na mambo mengi. Pengine umevaa hiyo imani ya kuamini kuwa Dogo Zuu amefuata pesa kwa Nyago baada ya kuachika, lakini anaweza akawa kweli ame fall in love.
Ya, naamini hivyo kwa sababu mimi najua utata wetu ulikuwa unatokea sehemu gani.
Right.
Utata ulikuwa unatokea kwenye vipengele.
Okay.
Ya, anaweza akahitaji mafuta, mimi labda nakuwa sina kwa muda, anaweza akahitaji labda nguo. Si unajua ni msanii, kwa hiyo lazima umtimizie mapasho yake kwa muda. Sasa mimi vipengele, si unaelewa kama jinsi nilivyokuambia, vipengele ni vigumu, so nikawa naenda tofauti kidogo.
Okay.
Ya, kwa hiyo nahisi ndo sababu kubwa, maana ndo tulikuwa tunazozana. Ya.
Poa. Sina ya IZZA Shine, sawa? Tutegemee kuiona kwenye YouTube channel ya IZZA Shine kama IZZA Shine au tutaipata tu kwenye YouTube channel ya Kirui?
Itapanda kwenye Kiriwi, maana hiyo ngoma nimefanya kwa usimamizi wa Kiriwi, so usimamizi wa Nyago.
Right.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa time yako mzee wangu.
Thank you bro.
Lakini pia pole kwa kuachika.
Usijali kaka, ni maisha.
Poa poa. Bana, mimi naitwa Mwanambuka_255, nipo makini kukuhabarisha kila kinachoendelea humu ndani. Lakini pia nakushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho, na wewe ambao unaendelea kukaa nasi kama mtu kupitia Alobo Vibes TV. Umechukua muda wako, umeacha mambo yako binafsi kwa kuishi nasi, kwa kushow love kupitia Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chaupole. Tusiishie hapa kwa kuwa matukio ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Kikubwa ni wewe kuhakikisha kama haujasubscribe basi fanya kitendo hicho time hii hapa. Lakini pia hakikisha ume turn on notification kwa kupata kila taarifa au kila update ambazo tutakuwa tunazipandisha kupitia Alobo Vibes TV. Tunasema hii ni fahari yetu sote. Bye bye.